Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwanza hongera sana Kidunda, still undefeated, umeendelea kuonesha umwamba, lakini mimi pamoja na watu ambao walikuwa wakiangalia fight, baada ya knockdown mbili za raundi ya kwanza walijua huyu mwamba hata raundi tatu hatoboi. Alirudi vipi?
Cha kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kanisaidia mpaka leo nimekuwa na afya. Cha pili tena napenda kumshukuru mkuu wa majeshi na chief of staff na mkuu wangu OC Bendikoi pale kwamba wamenilea, wamenitunza. Mheshimiwa mbunge hapa naye kalea kanitunza, mheshimiwa diwani. Kwa hiyo hao wote ni watu wa kuwashukuru kwa sababu mimi ndio wananipa supporter. Kikubwa mno, bila wao leo mimi nisingekuwa natoa asali hapa. Kwa sababu uliona kidogo mpinzani ni mbishi, alijitahidi kwa sababu nitaka nipige KO round ya tatu, lakini ajitahidi. Baada ya hapo kocha akaniambia, baba onesha udambu udambu. Kwa hiyo udambu udambu ukopoona tunapiga jabu, tunapita ndani ya kwapa. Vile vile napenda kumshukuru Meja Semuti naye uongozi wake nimeuona kanisimamia mwanzo mwisho. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, nasema sasa mlango umefunguka, nahitaji bondia yoyote tena.
Yoyote yule.
Yoyote, kwa sababu tayari lengo langu lishafika, kwa hiyo nataka yoyote.
Bwana, nikushukuru sana, lakini pia nikupongeze, na bila shaka kinachokuja ni bora zaidi hiki ambacho tumekiona leo Mlimani City.
Kweli kabisa, kwa sababu leo mpinzani tumemchezesha ndombolo ya solo na akacheza. Nilimjaribu acheze, kumbe kweli anajua kucheza. Kacheza.
Hongera sana.
Asante.
Mpinzani wa Selemani Kidunda ni Eric Mukadi ambaye leo hii amepoteza, isipokuwa amepoteza kwa points. Eric Mukadi, 2 knockdowns in the first round, 2 knockdowns in the 8th round. Was that enough to show you that the better boxer won the fight?
Yeah, my plan, it was I must knock him. But unfortunately, my shoes, it was too much slipping. That's when I was losing the balance. My shoes killed me. But anyway, he's also good, smart. He was moving a lot for to run away from a knockout. He came with a confidence because he knows I'm coming from junior middler, and I jumped to super middler. So he was with that confidence. He thought he will stop me. But I show him I'm a Congolese. Congolese, we are like a hammer. Anapika, anaona mimi niko muti. Vyote anapika, binatoka tu.
You must be a little bit grateful for not being defeated by KO tonight, don't you?
Pas assez de temps de repos. Et ensuite, vous avez perdu à cause de souliers qui n'étaient pas adaptés.
Yeah. Sure thing. Yeah, and secondly, I didn't have enough rest. You understand? I just came and I was up and down, up and down. My shoes, what, what. Anyway, it's not excuse. I will be back in the gym and to work more. I wish to come back in Tanzania and to show. Batoto wa Tanzania, mi na wish nirudi hapa Tanzania, nipike bashambio ba mingi hapa Tanzania. Mwe benyewe munaona performance yangu vile iko. Anyway, even the shoes, the way it was, man. Munaona performance vile iko. Ilikuwa tu ni mu stop. Kama munanipa second chance, nita mu stop. Ashitenda tena kuenda pana.
Karibu tena.
Aisha.
Karibu tena. Waandaaji wa fight hii walikuwa ni Puff Promotion, na bila shaka Fadhili utatuambia kwamba hii fight imekwenda kama ambavyo nyinyi waandaaji mlitaka iwe.
Tunashukuru Mungu kwanza kwa wadau wote waliojitokeza. Fight imekwenda kama tulivyotegemea, mambo mazuri yanakuja.
Nini kinafuata?
Kinafata kitu kimoja cha hatari sana, tutapiga watu katika kitu kimoja cha hatari sana.
Hongereni sana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.